Marehemu Rais mstaafu Daniel Arap Moi atazikwa nyumbani kwake Kabarak siku ya Jumatano wiki ijayo, maombi ya wafu yakifanyika katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi kabla ya maiti kusafirishwa hadi Kabarak. Tayari tunaelezwa kwamba matayarisho ya mazishi yameanza huku vikosi vya kijeshi vikianza mazoezi katika uwanja wa Kasarani. Mwanahabari wetu Chemtai Goin yuko Kabarak Gardens ambako watu mbalimbali wanazidi kumiminika kumuombeleza Mzee Moi, na sasa tunaungana naye ili aweze kutupasha mengi. Goin, pengine utueleze hadi kufikia sasa ni watu haiba gani ambao wamekuwa wakifika hapo na pengine kuna chochote ambacho kimesemwa mbali na kutangazwa kwa tarehe hii ya mazishi ya hayati Mzee Moi?
Mwanahamisi, tunaendelea kusubiri kuona ikiwa familia itatupa hotuba kutueleza ikiwa kuna mambo ambayo yamebadilika na labda kutueleza zaidi kuhusu mpangilio wa mazishi, tukijua kwamba serikali imechukua sasa hatamu ni serikali ambayo itasimamia mazishi, kwani Rais Moi ni rais mstaafu na kwa hivyo watagharamia kila kitu na kuhakikisha kuwa sherehe hiyo ama hafla hiyo inaendelea bila tatizo lolote. Lakini kwa sasa tumeweza kuona kuwa baadhi ya magavana wamefika eneo hili kuomboleza na familia hii. Zaidi ya gavana 10 wamefika eneo hili. Tumeweza kuona baraza la mawaziri kadhaa wakija hapa na wabunge wameendelea kumiminika hapa wakiendelea kuja kuomboleza na familia hii, na wale ambao tumeweza kuzungumza nao wakisema kuwa Rais Moi aliwacha kumbukumbu katika maisha yao. Baadhi ya wanasiasa wakisema kuwa wameweza kujifunza mengi kutoka Rais mstaafu Daniel Arap Moi, wengi wakimwenzi kuwa wakati alikuwa kwenye hatamu aliweza kuhakikisha kuwa uchumi wa nchi ulikuwa umeimarika na kuwa sasa wakitaka Rais Kenyatta kuiga mfano wa Rais Moi na kuwa awe kiongozi mwenye kuongoza na awe mkali ili kuhakikisha kuwa pia wale ambao wanafanya kazi chini yake pia wanamsikiza na kuhakikisha kuwa shughuli zote za serikali zinaendelea inavyopaswa. Wengine pia wakisema kuwa ripoti inayopigiwa debe hii ya BBI, wakisema kuwa Rais Moi alipigania umoja, upendo na kuungana kwa nchi, akitaka kuwa nchi iungane, wakisema kuwa pia wakati aliondoka mamlakani na pia alipokubali kumwachia baada ya kushindwa na Rais Mwai Kibaki, alihakikisha kuwa nchi ilibaki kuwa kulikuwa na amani, wakitaka pia viongozi ambao wamekuwa na tetesi kuhusu ripoti ya BBI kufuata kuiga mfano wa Rais Moi kuhakikisha kuwa nchi inaachwa ikiwa na amani na pia kukiwa na umoja. Pia tumeweza kuzungumza na Francis Atwoli ambaye pia alikuwa mwanachama katika chama cha KANU, pia akimwenzi Rais Moi akisema kuwa aliweza kujifunza mengi kutoka kwake, haswa kupigania haki za wafanyikazi, akisema kuwa wakati huu ambapo rais mstaafu anaenda kulazwa kuwa alikuwa amesumbuka sana, akisema kuwa Rais Moi alikuwa kiongozi ambaye alimuenzi sana. Kwa sasa tunaendelea kuona kuwa ukiona picha hizi ni kuwa usalama umeimarishwa, unaendelea kuimarishwa katika barabara ambayo inaelekea katika lango la Kabarnet Gardens ambapo ndipo makao ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Viongozi wanaendelea kufika, ukiona kuwa eneo ambalo magari yanaegeshwa pia yamejaa. Viongozi wanaendelea kuja. Tunaendelea kukita kambi eneo hili kuona baadhi ya viongozi ambao watafika, tukijua kwamba hapo jana Naibu Rais William Ruto alieleza kuwa Ijumaa Rais Kenyatta atakapofika nchini wataweza kufika hapa nyumbani pia kuzungumza na jamii na kufanya mipango kabla ya mazishi ya Rais mstaafu Daniel Moi wiki ijayo. Mwanahamisi, nitakurejesha studio na pale ambapo tutaweza kupata labda taarifa kutoka familia hii tutawajuza zaidi.
Naam, asante sana Chemtai Goin, na kama alivyotueleza ni kwamba viongozi mbalimbali tangu asubuhi wamekuwa wakimiminika katika makao hayo ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi na bado wanaendelea kumiminika. Kwa sasa basi tupate kauli za wale ambao tayari waliweza kufika hapo na kufariji familia ya Mzee Moi.
Juavyo Mzee Moi kati ya wale marais wote ambao wamehudumu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, yeye peke yake ndiye amehudumu kwa muda mrefu zaidi, na bila shaka kwa sababu amehudumu kwa muda mrefu zaidi, amegusa maisha ya Wakenya wengi. Hakuna Mkenya hata mmoja ambaye hajaguswa kwa njia moja au nyingine na uongozi wa Mzee Moi. Kwa hivyo tumepoteza mtu ambaye alienziwa na watu wengi.
Kuna mengi mzee aliyafanikisha, lakini tujuavyo binadamu si kamili. Bila shaka kuna wakati aliteleza, kuna wakati ambao alifanya mazuri, lakini yote si huja. Nafikiri wakati huu ni kuangalia yale mazuri ambayo ametufanyia na kuombea roho yake kwamba Mwenyezi Mungu aipokee na aiweke pahala pema peponi.
Mi nasema ni mzee ambaye anajua mambo yanayoendelea katika Kenya wakati wowote na ako na marafiki katika kila kona. Nimetoka Isiolo leo na wabunge kama Tarfana Guyomoku na wengine ambao walikuwa wakifanya naye wamenituma, na yeye alikuwa akiwajua personally na anajua mambo yanayoendelea mashinani, na kwa hivyo leo tunamkumbuka na tunataka kumpea pole familia yake na tunataka kumtakia moyo Mungu amlaze roho yake ama mahali pema peponi.
We are told he was a farmer, then he became a teacher, and then finally our great leader. So that kind of humility is something that should be worth emulating. Personally, I want to say that Mzee played a key role in encouraging the people of this country to be self-reliant. We all remember how he used to encourage people to go back to their farms and also to be self-reliant. So if he can keep on that kind of spirit, then Mzee will be remembered for many, many years to come.
Mzee Moi has been a uniting factor to the nation and indeed to Upper Eastern. In 2009, when we had a mechanical problem with the then Vice President Kalonzo, when we were heading to Uganda, we landed at his Kabarak home. And even at that moment when he was very old and aging, he will remember all the leaders from our area, and he will ask me, wapi fulani, wapi fulani, you know. So he's so connected to our people, and indeed it's a big loss to all of us. He was a patriot, and we miss him big time.
At the time he came into power, there were so many illicit brews which had formerly been registered, and apparently because of that, there was a lot of responsibility at the time he was coming into power. And by banning those illicit brews, Kenyans had the opportunity to go to work in farms and various sectors.
Kwa sababu ya uongozi tofauti ambao Moi aliweza kuwa nao, uongozi ambao aliweza kuwa na marafiki mashinani, ambao walikuwa wanaweza kupigia simu direct, wazee mashuhuri, kina mama. Nakumbuka kule kwetu mzee kama Awadhi Doyo, mzee Ali Mugana, mzee Guracho, walikuwa na urafiki wa karibu sana na watu wale wako kule chini.
Na risala za rambirambi zinazidi kutolewa na watu mbalimbali waliokuwa wandani wa mzee Moi na ambao walitangamana naye alipokuwa rais. Hivi ndivyo wanavyomkumbuka.
Alikuwa mpenda watu, mpenda watoto ya skuli, mpenda grupu, mpenda watu hata wale wanauza mboka. Hawezi pita watu wa kuuza mboka ama watu wa viosiki. Alikuwa akipita anakuta watu, anasimama kama ni mahali iko watu ya mboka, anauza mboka kina mama, anatembea, anauliza mama, na hii mandizi na hii cabbage unauza pesa ngapi? Arabu anampea hata pesa mingi. Anatembea kila mahali. Moi akikuta wakati mimi niko na wanajuthi tunasimama mahali, anasimama, anapea sisi, anasalimia na anapea sisi zawadi. Akipata grupu ya wanawake ama grupu ya watu yeyote project, anasimama na wasalimia na wahutubia kitoko, anawapea zawadi. Akipata watoto wa skuli wananunulia masota, ananunulia mkate. Walikuwa wanapenda Moi sana. Hata Moi akienda ndio nasikia watu wakisema hakuwa akifunga ati milango ya ile ngari yake, alikuwa akifungua na akiona watoto anasimama anawasalimia. Tofauti ya wakati ya Moi na wakati iko tofauti kubwa sana. Iko tofauti kubwa sana. Iko tofauti sana kubwa sana wakati ya katiba hiyo ilikuwa ya Moi na wakati hii. Maana wakati hii ndio naona hata mtu anatusi president, anatusi hata minister, anaongea vile anataka.
Kuna mimi nasema Moi alikuwa mtu mzuri wakati kule, lakini ubaya ambaye alikuwa naye, alikuwa na upendelevu, alikuwa anapenda watu, na akipenda hao watu, wewe huwezi kumwambia ati huyu mtu mbaya. Yeye alikuwa mtu, but Generally, he knew how to reach the people. Apitie huku amwambie Moi vile wewe unafanya kazi na una undermine system. Yeye inafuta wewe saa ile ile.
Moi alikuwa ananijua hata kama nikipita nyumbani, ni akikuja hapa Kisii kwa sherehe kuja kuongea na watu ama kwa mchango, akiona mimi napita huko, yeye naita mimi kuja paka hapa. Paka ile shati ananunulia mimi, si unaona na kasa mimi. Sasa mimi sijapata mtu ya kununulia mimi shati tena ya kuongea maneno ya KANU. Kwa hivyo mimi iko KANU kutoka siku hiyo mpaka wakati mimi nitakubwa. Moi ni rafiki yangu, hata huko juu mbinguni kama iko, nikienda huko nikute Moi hakuna huko, nitaweza kumwambia hata Mungu nisaidie niende mahali Moi iko.
Na ni namna watu mbalimbali wanavyoendelea kumkumbuka Mzee Moi, na kuna mmoja hapa anasema Rais Moi aliunganisha taifa na hata enzi zake hakuteua mawaziri wengi kutoka kwa jamii yake. Sherehe za kitaifa zilikuwa na ladha kinyume na za saa hizi. Lala salama mzee. Anajiita Herbert Mbai kutoka Bukura. Kwa sasa tunaelezwa kwamba hali ya huzuni imetanda katika eneo la Kabartonjo, kaunti ya Baringo, huku wenyeji wakizidi kumwomboleza Rais mstaafu Moi. Evans Asiba anaungana nasi moja kwa moja sasa tueleze hali kamili ilivyo kwa sasa. Asiba, pengine wenyeji wamemtaja marehemu Mzee Moi kama mtu wa aina gani na wana kumbukumbu gani haswa kuhusiana naye?
Na Mwanahamisi, ulivyosema ni hakika kwamba tuko katika eneo hili la Baringo tu. Hapa awali tumeweza tu kuzungumza tukiwa katika eneo la Kabartonjo, na sasa hivi tuliko ni katika eneo la Kabarnet ambapo ni afisi kuu za chama cha KANU, ambapo tu hapa awali tumeweza kuzungumza nao akiweza kumtaja kaa mwenye hekima, yule aliyekujali wengi, aliyewahimiza wote kuweza kupanda miti, hasa akiwa na ile niseme kwamba kuwaomba wakikata mti mmoja wapande mwingine, na semi tofauti tofauti. Na moja kwa moja tu tutajiunga na wale niseme kwamba viongozi wa chama cha KANU ambao wamekuwa katika afisi hii. Ukiangalia nyumbani mwangu ni kwamba afisi hii iliyoko hapa hivi wanasema kwamba ilijengwa miaka mingi ambayo wengi hawezi kumbuka pengine mwaka gani, wengi wakiweza tu kubashiri kwamba huenda ni mwaka tuseme tu kwamba 1970 hapo hivyo hadi 1985 katikati yake wowote, hakuna aliye na hakika ni mwaka gani waliojenga afisi hizi za chama cha KANU. Na pia mkono wangu wa kulia ni kuna shule ambayo Mzee Moi aliweza kusomea na hadi ikawa shule yake ya kwanza kuweza kufunza katika taaluma yake ya ualimu. Na pia ukiangalia nyumbani mwangu ni kwamba pale tu hatua chache kutoka hapa ni kile niseme kwamba mnyago ile iliyojengwa tu ikawa ishara kuonyesha ile rungu yake iliyokuwa akitembea na rungu ya Nyayo. Na moja kwa moja tu nazungumza na wale baadhi ya viongozi wa chama cha KANU walio mahali hapa. Hebu tuambie pengine nyinyi kaa wana KANU, hasa eneo hili la Baringo ambapo ndio niseme kwamba ule chama cha KANU kinachotoka lolote, unapozungumza chama cha KANU ni Baringo mwanzo. Nyinyi kama chama cha KANU mnajisikia vipi?
Sisi kama wanakanu tunajisikia, kwa majina kwanza ninaitwa Stella Ruto, mimi ndio administrator mkuu wa chama cha KANU hapa Baringo Central na Baringo County kwa ujumla. Na sisi kama wanakanu tunajihisi ya kwamba sisi ndio tunajivunia kuwa katika eneo hili ya Baringo, kwa sababu tangu mwanzilishi wetu Mzee Moi alipoanzisha chama cha KANU hapa Baringo ama Kenya kwa ujumla, aliweza kutujengea ofisi hapa Kabarnet, na hii ofisi ilianza kutumika tangu 1986. Ngawaje sisi wengine maybe tulikuwa wadogo, lakini hivyo ndio tuliweza kuja kupata katika vitabu ama katika zile ratiba za ofisi zetu. Na sisi kama wanachama wa KANU tunataka kusema ya kwamba KANU iko na strategies, iko na sheria zake, iko na mipangilio mzuri juu ya chama chetu cha KANU.
Hebu tuambie kaa chama au kaa mama katika kutoka eneo hili, ni lipi utakalokumbuka nalo Mzee Moi? Kwa sababu hapo jana tukizungumza na baadhi yenu wanasema kwamba Mzee Moi alipenda kuhusiana sana na watoto wadogo, watoto wale wa shule, akina mama wale walio katika nafasi ya kuweza kusaidiwa. Mara yote akikuona ukiwa na mtoto atakusaidia.
Tuambie pengine mmejisikia vipi?
Si tunajisikia vyema kwa sababu hata sisi wengine tulisoma kwa sababu ya Mzee Moi. Wakati Mzee Moi alikuwa kwa uongozi, alikuwa anahimiza wazazi wetu wapange family planning, lakini pia akaweza kutusomesha sisi ambao kwanza ni wasichana. Hapo awali eneo hili letu hawakukuwa wanasomesha wasichana. Moi akakuja na ile regime ya kusomesha watoto wasichana, na pia ile manufaa tumepata kutoka kwake ni ya kwamba makanisa mengi ilijengwa na tukakuwa Wakristo, tukaweza kujengeka kiroho na tukajua yale baadhi ya vitu ambao tunataka kufanya, tuka avoid vitu kama circumcisions, FGM katika eneo hili, tukaacha mambo za mila katika eneo hili.
Haya basi, Mwanahamisi, tuweze kupata sauti nyingine. We kama mwanakanu, tuambie pengine ni vipi mtamkumbuka mzee Moi?
Kwa majina kwanza ni Milka Sokome, chairlady ya Kabarnet Ward maendeleo ya wakina mama. Tunakumbuka mzee kwa sababu ya maneno ya maji. Kabarnet hii haikukuwa na maji. Moi akaanza sasa kutengenezea sisi Kritam na watu wengi wakapata maji, na unaona saa hii Kabarnet imekalika kwa sababu ya maji ya Kritam. So tunashukuru mzee Moi. Tulipoamka jana tuliambiwa mzee amekufa, amelala. Tuliangalia ya kwamba na tukasema kweli mzee alitufanyia mengi, kwa sababu watu wetu walikuwa naenda maji mahali pengine naitwa Kiplewel, na Kiplewel ni mbali kutoka hapa, na tulishukuru sana. Sasa ya pili, mzee alifunga klabu na wakina mama walikuwa nachomeka kila siku na watoto wao, na wakati mzee alipata ushukani kukuwa president ya Kenya tu akapunga kilabu, na sisi tunajivunia kukuwa wanachama cha KANU na tumejivunia kweli.
Kwa dakika za kuhesabu, pengine ndugu, tuambie ni lipi utakalokumbuka nalo mzee ukiwa tu wa kuhitimisha.
Kwangu mi naitwa George Kimurei. Kwanza mi ni yule kijana mwenye alilelewa na chama cha KANU kabisa, Nyayo kamili. So na tena unaona ofisi iko nyuma yangu. Mi nilikuwa caretaker tangu 2007 mpaka juzi tu 2018 kiwa na seneta yetu Gideon Moi. Na asa sasa ile mi nakumbuka kwa rais wetu mstaafu mwenye ametuacha. Wakati Moi alikuwa anakuja kipita hii barabara ya Kabarnet Town kienda Eldoret, si tulikuwa tunakaribia mzee alikuwa suppose alikuwa anaingia ofisi ya KANU, anakuwa na watu, wanachama KANU, anasalimia watu, anatupatia chai kidogo hapa na tunatangamana kabisa. Na nakumbuka Moi kwa sababu Moi mimi natoka mahali naitwa Kipkaech huko chini, alitujengea primary school, jenga kanisa. Na ni mimi mpaka sasa ukiniona hapa sasa mimi ni mwanachama ya KANU kabisa, wale wale strong kabisa, na tumepoteza kiongozi wetu, na sababu alikuwa na huruma, akipita hapo naona mtu anateseka anaita. So asante kabisa.
Haya mlivyosikia Mwanahamisi, hao tu ni baadhi ya wale viongozi au wale wanachama wa chama cha KANU, wale ambao kwao wanaomboleza hii ikiwa siku ya pili baada ya kumpoteza, niseme mwanzilishi wa chama hicho, akiwa tu kumbukumbu zitasalia katika kumbukumbu za Kenya kwamba mambo tofauti tofauti ambayo ameweza kumtaja, akimtaja kaa shujaa. Mambo niseme kwamba hatutaweza kutaja sifa ambazo ameweza kupewa kutoka eneo hili la Baringo. Tutakurejesha studioni ili pengine uendeleze makala haya, na hapo awali hapo baadaye tutaweza tu kutengeneza kuleta taarifa hii pamoja na taarifa hizi zingine za hapo kutoka eneo hili la Baringo. Kutoka jumla na Baringo, kazi kwako Mwanahamisi, langu jina Evans Asiba.
Naam, asante sana Siba akitupatia taswira ya hali ilivyo, wakazi na wenyeji wa Kabartonjo wanavyomkumbuka Mzee Moi. Na kama tulivyokuarifu awali ni kwamba tayari tarehe ya mazishi imetangazwa na imethibitishwa kwamba Mzee Moi atazikwa siku ya Jumatano wiki ijayo. Hapo pembeni kama unavyoona ni picha hizo za maandalizi ya mazishi ya Mzee Moi ambayo yatafanyika nyumbani kwake huko Kabarnet.